State House, eti kuja saa hii utampata hapa. Unaona? Martin Shikuku kuingia State House akapata Oginga, Moi anafanya nini? Anamsindikisha. Hakuna kitu Oginga alichukua kwa nani? Kwa Moi. Martin kufika kuona Oginga akasema, "Ah, umetuweka tunapiga huyu jamaa kwa nani leo nakula chini." Alitoka kama Oginga, Martin hakupata kitu, Oginga hakupata kitu, lakini akafanya nini? Akaweka mistrust. Ndio Martin Shikuku akatoka akapigia Matiba akamwambia, "Hapana, wewe ndio Wakenya wanafanya nini? Wanakutaka." Ikakuwa na Ford Kenya na Ford Asili. So in 1992 Moi alikuwa anaenda nyumbani. Mimi vile nilisikia 1992 wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. In 1992 Moi alikuwa anaenda nyumbani. Moi akawin. Matiba akakuwa namba 2. Oginga alistuka. Oginga kustuka, iko mbunge alikuwa anaitwa Aluoch Polo. Lewis Aluoch Polo alikuwa anatoka huko Rongo. Sijui kama mnakumbuka. Lewis Aluoch Polo alikuwa anatoka Rongo. Na mwingine alikuwa anatoka Oloo Aringo. Oloo Aringo alikuwa anatoka wapi? Huko Alego Usonga. Kwa Tongo Chokwonge Dongo. Alikuwa na macho kubwa kubwa. Walienda kwa Oginga after hii election, wakauliza Oginga, "Na mzee, sasa tunaona health yako haiko mzuri na umechoka. Sasa wewe ukinini, nani tunabaki na yeye hapa?" Akasema, "Rowere, vijana, mnauliza swali lakini mnauliza swali lingine, nashangaa na nyinyi. Hamuoni Jajim Nyatieng? Hamuoni Jim? Hamuoni Orengo? Huyo Jim ni Orengo Nyatieng. Hamuoni Jim hapa? Na pande hii huyo kijana Mluhya anaitwa Wamalwa kijana, kijana ambaye ako na kizungu safi. Hamuoni hapa?" Na hao watu wakamuuliza, "Na huyu kijana wako Amolo?" Na akasema, "Hapana, Amolo kifua yake ni kubwa, atajisimamisha yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe." Unaona? Na akasema, "Huyu Nyatieng Orengo ni mzuri, lakini lazima awekewe kitu ya kumshikia, kumshika." So ile ndio ndizi nyumbani inazaa mahindi, inazaa nini, inatoa ndizi kubwa kubwa, lakini ikitoa hiyo nini, lazima ibend, umwekee ka support. Sasa Oginga alisema Orengo ni mzuri, lakini lazima awekewe nini? Support. But Raila Odinga ambao ni kijana yake, ako na kifua, atajisimamisha yeye mwenyewe. So Oginga Odinga kabla aende alishatuachia Roho Mtakatifu wangapi? Huyo ndio Oginga Odinga akatuachia Roho Mtakatifu watatu. Lakini Roho Mtakatifu mmoja akakuja akalemea hao wengine, akabaki peke yake, ambao ni Raila Amolo Odinga. Tukatae tukubali. Baba, sasa hii kitu ikifanyika ya kwamba hayuko kwa scene ya siasa, Roho Mtakatifu ambaye anaweza tuwacha nayo ni nani? Kama Gaucho mnapiga babu. Kwani juu hao wengine ambao wanasema Mbadi, nani anaitwa nani, Otiende Amollo. Otiende Amollo lazima aongee kama amelewa. Lazima alewe ndio aongee. Unaona? Haya, huyu jamaa anaitwa nani? Opiyo Wandayi. Ulimi ni mzito. Wale Wajaluo najua, Opiyo Wandayi hawezi ongoza hao. Ulimi ni mzito. Haya, ukirudi kwa kina nani? Mbadi ni mtu ni deadly, lakini ni huko shago. Ni mzuri tu kwa kuongea huko shago na Kijaluo. Kuzunguka huko shago na Kijaluo. So my friend, lazima Western Kenya, juu hata kina Mudavadi tukatae tukubali. Generation ya kina Mudavadi, Kalonzo Musyoka itaisha in 2007. Ni kweli si kweli? Hey, generation ambayo inakuja kina mimi, Ledama, Babu. My friend, hii group ya kina Malala, akina Kalonzo watapata nafasi kweli? Watapata nafasi kweli? Mimi hii kichwa yangu, akina Kalonzo watapata nafasi bado kutuzungukia? Itakuwa ni ngumu. So mimi nasema watu wetu wawache kupigana wenyewe, eti kuchafuana majina, kupeleka watu nguvu. Huyu Babu Owino wanampiga wakati wa maandamano, hakuna mtu anapanga maandamano serious kama Babu Owino. Lakini ikifika watu wanafika kwa meza, hapana. Juzi Gaucho amepaka matope na mimi wananipaka matope na bado natembea, natembea na pikipiki tu na nini. Sasa kama ningekuwa wa salary, mimi nilisema wanaweza nifanyia tu madharau kwa sababu bado sijapata salary. Lakini kama ningekuwa na salary, ningepiga mtu mbele ya Raila Odinga mpaka akasema kweli, kweli huyu kijana amekasirika. Hii madharau hii hainge nini. So mimi nashukuru nyinyi kwa sababu mlisimama na mimi. Lakini iko wabunge ambao tukatae tukubali, hata hao walivote yes. Wakati Raila Odinga alikuwa kwa nyumba, nyinyi hamjui. Raila Kuja Jeevanjee nikianza maandamano moja moja polepole, wengi walikuwa wamejua Raila Odinga ameisha. Wengi walijua Raila Odinga ameisha, kila mtu alikuwa anapanga vile anaenda kwa serikali. Sasa hivi wameona Raila Odinga tena amerudi na force, wameanza kupanga vile wanapanga governor. Na hii story yote babu anapigwa kwa sababu alitangaza ya kwamba anataka nini? Anaweza tafuta governor Nairobi. Jamani, kwani Nairobi ni ya mtu? Si waje tu babu atangaze, mwingine atangaze, mwingine atangaze, then watu wakuje fanye nini? Waamue. Ni kweli si kweli? Hii mambo ya eti watu wanawekewa eti wengine wanawe wakule, alafu wengine nao wanaweka kama huko Shago, kama uligrow huko Shago, mgeni alikuwa akikuja home, ndio mkate inanunuliwa ile buffalo, alafu inakatwa. Ikishakatwa, unajua kwenye mkate ulikuwa unaonekana tu wakati siku mgeni anafanya nini? Anakuja. Wale waligrow Shago, sijui kama mlikuwa mnaona hiyo kitu. Alafu sasa wewe mtoto unaambiwa utoke nje. Sasa unakaa karibu na mlango mahali imetoboka kuchunguza, unachungulia ule mgeni. Anaokota mkate ya kwanza unanyamaza tu. Ya pili anaokota unanyamaza tu. Ya tatu akikata akikota tu sahani ibaki wazi unaanza "Ai!" Unaona? Hivyo ndio watu wengine wameweka hapa Nyanza. Sisi tukae tu kwa mlango, watu wa kabila zingine waokota ya kwanza tunaangalia tu, ya pili tunaangalia, hatutalia tumbelea kutoza raundi hii. Hatukubali hata hiyo mkate kabla ipakwe slice yetu lazima iwekwe wapi? Kando. Ni kweli si kweli? Na kwa nini lazima tumeet kama watu wa bunge? Ili hao watu lazima watutambue. That's why lazima niite hao machairman wote tu agree ya kwamba tunafanya na hao watu kazi kiaje, kwa sababu sikatai, iko ma core principle ni sawa, tunawaheshimu. Iko maparties mingi sana, lakini iko maparties ambayo iko hata wanafuata Raila Odinga hapo wanapata nafasi ya press conference kwa kuongea, lakini sisi wanabunge tuko na watu kualiko. Ni kweli si kweli? So lazima pia sisi tuwaambiwe, sisi tumestake yetu iko wapi? Sasa ile watu wanataka kuendea press conference leo hii chairman ya kama ni Kizungu si nimesikia jamaa mwingine akiwa Kizungu cha mkopeshe aongee yeye pia kwa national nini? Si ni kweli? So mimi nasema ya kwamba watu wa bunge lazima tuungane, tukue kitu kimoja, ili wale wako na nini, wako na dreams za siasa za kusimama 2027, sasa hii ndio tunaanza kujipanga na tunaanza kunegotiate na hao watu. Ni kweli si kweli? Yenye hata Mawathe kama anarudi hapa kama MP, tunamwambia bwana, ticket hii na hii na hii, kama ni ya Wiper tunaendea Kalonzo mapema, tunamwambia tunataka Mawathe abaki hapo yeye. Hii hela ni ya Wiper. Ni yeye. Huyu msichana anapewa hiyo ticket ya Wiper abaki nayo hapa. Haendi nomination na mtu. Unaona? Kama ni ODM tunataka viti ngapi? Hiyo ndio negotiation ambayo lazima tukue nayo. Lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba vile mmesema, wacha Raila Odinga akae, anyamaze, atulie. Unajua watu wanalaumu saa zingine hao wakina Nyamita, ambayo yes, wakina Nyamita walifanya mbaya, lakini afadhali ambayo watu wanajitokeza hadharani kuliko mtu wamefanya nini, wamejificha. Hao wabunge wengi wanafanya na Ruto, wengi sana wanafanya na Ruto. Unajua kwa Biblia saa zingine nakosa kuagree na mapastors. Mapastors wanahubiri kwa kanisa kutoka asubuhi mpaka jioni wakisema eti Judas ni mtu mbaya sana, tusikuwe kama Judas. Mimi hakuna mtu napenda kwa Biblia kuliko Judas. Uniulize ni kwa nini mimi napenda Judas? Unajua kwa wafuasi wa Yesu watu wanasemaga eti tunafaa kuwa kama Petro ama Thomas. Si ni kweli? But mimi sitamani kukua kama Petro. Afadhali nikuwe kama Judas. Unajua Judas, watu wanalaumu Judas bure. Ukisoma Biblia na Mungu akupee wisdom ya kuelewa Biblia, utapata Judas ndiye alikuwa mtu mzuri sana kwa Yesu kuliko hao watu wengine. Kwa sababu gani? Judas ndiye apeane Yesu, hakupenda kupeana Yesu. Judas aliamini Yesu sana. Aliamini ya kwamba Yesu hawezi fanya nini? Hawezi kufa. That's why akipewa ile pesa, wale watu wakimuita wakamwambia, unajua unaweza kuonyesha mahali huyu jamaa analala. Akawauliza, mnataka kumfanyia nini? Tunataka kumuua. Ah! Bwana nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui mtu mnachezea. Huyo jamaa tumetembea na yeye huko Homa Bay Lake, ametembea juu ya maji. Huyu jamaa tumeenda naye Ukambani akafufua Lazaro. Mtu amekufa. Huyu mtu tumetembea naye mahali ametibu mtu alikuwa haoni. Huyu mtu tumetoka na yeye amebadilisha mkate ikakuwa mawe ikakuwa mkate, watu wakakula watu wengi. Unaona? Akatoka hapo, huyu mtu ametibu sijui kiwete. Bwana nyinyi mnajua mtu mnasema mnipe tu hiyo pesa nikule kwa sababu wewe hamna haja ya pesa nyinyi. Unaona?
Na tulikuwa tukikaa on Wednesday, ndio soko ya kwetu ko Wednesday na Friday. Then leo Sunday watu wanaenda huko soko mali ndio Sir Kisii. Unaona? Watu wanaenda ndio Sir. Hiyo siku ni siku ya samaki. So tulikuwa nyanya wetu wakipiga samaki, tunaambiwa story ya kina Raila. Tunaambiwa mara baba ya Raila amegeuka mama mzee kabisa, moyo hakumuona. Mara amegeuka nyuki ameuma. Sijui kama mulisikia hiyo story. Mara amegeuka nyuki ameuma. Eti masaidi wanamtafuta, wanakutana na mama mzee anauliza hao masaidi, mnatafuta nani? Eti Oginga. Eti nyinyi vijana mrudi tu, hamwezi mpata. Ni Oginga wanaongea naye. So tuliusiwa hiyo mpaka yani unaona ni kwamba hakuna kitu yote anaweza fanyikia Raila ama anaweza fanyikia Oginga. Sasa hivyo ndio Judas alichukua ya kwamba Yesu hawezi fanywa nini? Hawezi uliwa, hawezi fanyiwa kitu. That's why alichukua nini? Ile pesa. Akasema wacha tu nikule hii pesa bure kwa sababu hawa hawajui mtu wanachezea, wataona ripoti. Wakati Judas alirealize ya kwamba Yesu ameshikwa na amepigwa na ni kama anauliwa, ndio ile kitu ilikuja kwa akili yake, akasema gai, nimeuza mwana wa Mungu. Ndio maana alienda hapa akafanya nini? Akajinyonga. Iko Wakristo wale wanashinda church kuliko mimi, lakini Mungu hajapea hao wisdom ya kuona kitu kama hiyo. Hao wanakisema tu wakikasi Judas. Sitaki kukua kama mpaka unatengeneza wimbo ya kukasi. Hakuna, usikuwe kama Judas unaimba kitu kama hiyo kwa kanisa. Kwa nini mimi sitamani kukua kama Petro? Petro wakati Yesu alishikwa alienda na Yesu alishamwambia wewe utanikanya. Unaona? Wakati Yesu alishikwa alifika akamwangalia akaulizwa na wewe unajua huyu? Akasema usiniunganishe na huyu mtu bwana, huyu mtu sitaki mambo yake. Hata story yake sijui. Huyo ni Petro. Unaona? Thomas yeye alikuwa lazima aone Yesu Kristo kama afanywe nini? Akamwambia hebu niletee mkono kwanza ni confirm. Nione mashimo kweli ndio nikubali ni wewe. Sasa katikati ya Thomas na Petro nani na Judas nani alikuwa mzuri? Ha? Nani alikuwa mzuri? Judas ndiye aliamini Yesu zaidi. Na hiyo ndio kitu wabunge wengi ambao wako na Odinga, wengi ni wakina Petro tu na kina Thomas, wanatumia tu Raila. Hawezi mwambia ukweli, hawezi sema ukweli, hawezi stand na ukweli yao. Unajua mimi ndio mtu kitu kama ni mbaya naambia baba na nasema hata kwa media mimi hii kitu sipendi. Unaona? Na hata baba Raila Odinga wakati alikuwa na Oginga Odinga alikuwa anakosana na kina Wamalwa. Anaambia baba yake, baba Wamalwa kijana kina Paul Muite na hii kina Kiraitu Murungi wamekuwa na kizungu nyingi na law mingi na hakuna kitu anakusaidia nayo. Anawacha Oginga atoke tu kwa ruma baki na wakina nani wakina Wamalwa kijana watakaa kwa hall mpaka Oginga mmoja kuja watoe. Unaona? So mimi nasema ya kwamba Raila wengi haana soldiers. Ako na soldiers ambayo wako tu kupolice wafuasi wake, lakini hawako na Raila Odinga kwa roho. Wanapiga hesabu zao za viti zao. The same hata na Kalonzo Musyoka. This time round hata Ukambani lazima ikuwe na maandamano. Ili Kalonzo apate support ya hao watu wa Raila hawa, lazima Ukambani ikuwe na maandamano. Na nilisema juzi nikienda Ukambani niliambia kina Wavinya Ndeta na kina ule kijana tu nani Mutula Junior. Nikaambia unajua hao watu wajui Kalonzo ako na chances za kupata support ya watu wa Raila. Lakini supporters wa Raila Odinga wanapenda ujinga. Lazima uonyeshe ya kwamba unaweza fanya ujinga. Hao si watu wa kukujia na Biblia. Unaona? So maandamano kama itakuwa maandamano ya tatu, lazima tuone Machakos imefungwa, tuone huko Kitui ni nini? Ni Kitui imefungwa na Makueni pia imefanywa nini? Imefungwa. Na mimi nataka niwaambie kwamba isipofanywa hivyo, jua hata maconference.